رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwetu kwa ajili gani? Ayuha almuslimun, kama tunavyoelewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo sisi pamoja na mitume yote tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna na majambo maalum ambayo ameletwa kwetu kwa ajili ya majambo hayo, na jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa yale aliyoletwa kwa ajili ya jambo hilo ni kuja kwetu ili kutufunza dini, kutuongoza katika njia iliyonyoka, lakini pia kutufunza maadili na tabia zilizo mzuri, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Kamwambia hakika tumekupeleka ewe Muhammad shahidan, ukiwa uwe ni shahidi, wa mubashiran, na mwenye kuwabashiria watu pepo, wa nadhira, na mwenye kuwaonya watu na moto, lakini wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na uwalinganie watu, waite watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, lakini pia uwe ni taa yenye kuangaza. Na ndiyo maana yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, bila shaka nimetumwa, nimeletwa kwa lengo na madhumuni ya kukamilisha tabia njema. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyojua na kuelewa ya kwamba kabla ya kuja Uislamu, kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watu tulikuwa tunaishi katika mazingira gani? Tulikuwa watu tunaishi kama wanyama. Hakuna haki ya mtu na mtu. Mwenye haki ni yule mwenye nguvu na cheo, lakini mwenye haki si anayepewa haki yake, ila mwenye haki anaonekana ni yule aliyekuwa na nguvu, kutokana na dhulma ambayo ilikuwa watu wanaishi kwa utaratibu huo. Wanawake walikuwa wanadhalilishwa, hawana mirathi wanayopewa, hata akiingia kwenye siku zake anatengwa, anaonekana kama ni kioja, hachanganyiki na watu na kufanya mambo mbalimbali ambayo anatakiwa ashirikiane na watu, na mambo mbalimbali ya udhalili ambao ulikuwepo kabla ya kuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo cha kusikitisha ni kwamba wanawake hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa katika udhalili kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndio wanaoona Uislamu kwamba si dini ya haki, ndio wanaona Uislamu ya kwamba unawakandamiza. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya ujinga walionayo, ni kwa sababu ya kutokusoma Uislamu, ni kwa sababu ya kutojua thamani ya Uislamu kwao. Lakini Uislamu ndio uliotutoa wote wanadamu kutoka katika udhalili na kutuleta katika heshima maalumu, hasa hasa wanawake ambao walikuwa wanadhalilishwa na kuonekana kwamba si lolote si chochote. Kama ambavyo tunajua wanawake ilikuwa akizaliwa mtoto wa kike basi mtu anaona ni aibu, mzazi anaona ni aibu, na wenzake wanamcheka, kwa nini amezaa mtoto wa kike? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idhal mau'udatu suilat, nazama kumbuka watoto wa kike watakapoulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, wameuawa kwa kosa gani? Kwa yote hayo ilikuwa ni ujinga tu waliokuwa nao, lakini mwanamke ni Uislamu ukaja ukamtoa katika udhalili huo na ukamleta katika heshima maalumu ambayo mwanamke ni mtu wa kuheshimika, lakini pale ambapo yeye mwenyewe atajiheshimu, kwa sababu kama tunavyoona leo namna gani wanawake wanavyojidhalilisha na kudhalilishwa. Mwanamke anakuwa leo ni bango la biashara, la kutangaza biashara, ni bango la maonyesho. Mwanamke anaikwa akiwa yuko uchi, lakini Uislamu umekuja ukamweka wapi mwanamke? Umekuja ukamweka ni mtu ambaye anatakiwa ajistiri na mavazi yake ya stara, ambayo mavazi peke yake anampa heshima endapo mwanamke huyo atayavaa mavazi hayo na ajiweke katika ile nafasi maalumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndiye mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa kusema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad uko juu ya tabia njema. Manake ana tabia mzuri kupitiliza. Kama hivyo ndivyo ndiyo hasa twatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kufuata zile tabia zake na mwenendo wake na kufuata yale ambayo ametuamrisha na kutuongoza, lakini pia tuwe tayari kuyaacha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukataza, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki tu, haongozi tu kwa matamio yake anavyojisikia, ila kila analotamka kwa sababu ya wahyi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo kwa sababu tuko ndani ya mfunguo sita ambao au Rabiul Awwal, mwezi ambao amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, utaona kila kona watu wamekusanyika, wanafurahika, eti wanashereheka kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hilo ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliloletewa, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufunza, ni tofauti kabisa. Lakini hao hao wanaofanya hivyo utakutia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa, wao walikuwa ni tofauti. Kwa hiyo bado kwa utaratibu huo hatutofaidika na ule mwongozo na kuja kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Ahzab aya 21 Allah anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju liqa liman kana yarju. Amekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenu kuwa ni kiigizo kilicho chema kwa yule ambaye anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia kwamba kuna siku ya mwisho. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndicho kiigizo ambacho twatakiwa tuige. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye ambaye twatakiwa tujifananishe naye kwa zile tabia alizokuwa nazo, kuanzia nyumbani kwake aliishi vipi, familia yake aliiongoza vipi, akiwa nje alikuwa yuko katika mazingira gani. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa kwake, kwa kuhuisha na kuhakikisha ya kwamba nasi tuko sambamba na vile Mtume alivyokuwa, tuko sambamba na vile Mtume alivyoamrisha na vile Mtume alivyotaka na sisi tuishi katika mazingira kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama Sema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahsanu nnasi khulqa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mzuri wa watu kwa tabia, alikuwa na tabia mzuri kuliko watu wengine. Kwa na sisi pia twatakiwa tuwe hivyo hivyo ambavyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutakapofanya hivyo ndiyo tutakuwa tutafaidika na kukumbuka kuzaliwa kwake na kukumbuka na kushukuru na kufurahi kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani yoyote atakayemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama bila shaka huyo atakuwa ndiye mwenye kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea kutuambia ittaqillaha haithuma kunt, mwogope Allah popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na unapofanya ovu basi kwa haraka fuatisha jema. Kwa nini? Tamhuha, hilo jema utakalolifanya hufuta hili ovu ambalo umelifanya kwa ajili ya kuteleza. Lakini mwisho akatuambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu, changanyika na watu, uishi na watu kwa tabia mzuri, na huo ndio Uislamu. Na hayo ndiyo mafunzo aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa, kwani kuna watu ambao waliingia na kuupenda Uislamu na kuingia katika Uislamu kwa kuathirika na tabia tu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kama hivyo ndivyo na sisi basi tuishi katika maisha hayo kiasi ambacho ambaye si Muislamu aathirike na avutike, iwe ni sababu ya kuupenda Uislamu. Isiwe ya kwamba asiyekuwa Muislamu anaogopa kuingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia walizonazo baadhi ya Waislamu ambao hawafuati mwongozo na njia aliyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume ni kiigizo chema kwetu, lakini nasi pia tunatakiwa tuwe ni viigizo kupitia wengine, Waislamu wenzetu na wale ambao si Waislamu, kupitia tabia zetu tulizonazo tulizoiga na kuchukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta makusudi kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia njema na kuwatoa watu katika dhulma, kuwatoa watu katika kiza na kuwaingiza katika nuru, kuwatoa watu katika udhalili na kuwaingiza katika heshima ambayo inapatikana kwa yoyote yule ambaye anakuwa ni Muislamu. An Abdullah ibn Umar ibn al-As an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, amesema lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fahishan wala mutafahisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa ni mwovu wala hakuwa na maneno machafu. Mtume hakuwa na matendo machafu wala hakuwa na maneno machafu. Hivyo ndivyo ambavyo twatakiwa na sisi tuwe tumuige Mtume kwa utaratibu huo na kwa maisha hayo. Isiwe mtu yuko nyumbani kwake na familia yake au yuko mbele ya mkusanyiko wa watu anafanya mambo ya ajabu, anaongea maneno machafu ambayo hayastahiki hata kwa mwanadamu. Sikwambii kwa Muislamu anayejijua na Muislamu anayejitambua, hata kwa mwanadamu hatakiwe kuyaongea au kuyafanya mambo hayo ambayo wanafanya baadhi ya Waislamu, tena wakiwa mbele ya watu. Wakana yakulu, na alikuwa Mtume anasema, inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, hakika mbora wenu ni yule aliye na tabia mzuri kuliko wengine, ni yule mwenye tabia mzuri. Wa ani Abi Dardai radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Dardai radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyama, hakuna kitu ambacho kitakuwa na uzito mkubwa katika mizani ya mema ya muumini siku ya Kiyama, min husni alkhulqi, kuliko kuwa na tabia mzuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albirru husnul khulqi, wema ni tabia mzuri. Tabia ya Muislamu Ikiwa inaitwa ni tabia mzuri, bila shaka ni yule ambaye anakwenda sambamba na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na utakapofanya hivyo bila shaka utakuwa na malipo makubwa ambayo unapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha yubghidhu alfahisha walbadhi, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala siku zote anamchukia yule ambaye ni mtu anayefanya mambo machafu na ambaye anaongea maneno machafu yaliyo kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, inampelekea ikaonekana kwamba ni mtu ambaye hana tabia mzuri kupitia matendo yake hayo na kupitia maneno yake hayo machafu ambayo anayaongea. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyoka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi bittaqwallahi azza wa jal. Ndugu Waislamu, bado naendelea kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona ya kwamba ikiwa wewe kweli ni Muislamu na mkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ameletwa kwetu kwa ajili ya kuja kutuongoza katika njia sahihi, basi unatakiwa ujipambe naye, ujifananishe naye kwa tabia zako na vitendo vyako na maneno yako na mazingira yako yote ulionayo utakayokuwa nayo, uhakikishe hayaendi kinyume na maneno ya Mtume na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hayo yote yanatakiwa yaanze na wewe mwenyewe, lakini pia hasa wewe utakapokuwa hivyo, iwe ni sababu ya kuanza kuiathiri familia yako iishi kama vile alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Familia watakiwa waifundishe hivyo katika mazingira yao yote watakayokuwa nayo, wakiwa ndani ya nyumba, lakini hata wakiwa nje katika mazingira mengine tofauti yasiyokuwa nyumbani, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama yote hayo ametufunza. Tukiwa nyumbani tukaeje, tukila tule vipi, tukienda chooni tufanye nini, tukitembea tutembee vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallama yote hayo ametufunza. Kama hivyo ndivyo uweze kufaulu kuiathiri familia yako kuwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Wewe kwanza mwenyewe ujipambe na sifa hiyo, lakini baada ya hapo uanze kuifunza familia yako. Hapo itakuwa ni rahisi kukufata, ni rahisi kufata na kufanya, kwa sababu yote wanayaona hayo kwako unayafanya. Ikiwa wewe unafanya, inakuwa ni rahisi sana mtoto ama mke, endapo utamwambia afanye hivyo, anakuwa na yeye ni mwenye kufanya bila kujihisi na kuona uzito wa aina yoyote, tofauti ikiwa wewe uko kinyume na tofauti na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa tabia zake Halafu uwatake watoto wako na mke wako na familia yako ifate vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Bila shaka hilo itakuwa ni vigumu. Utakapofanya hivyo kwa familia yako, ndiyo utakapopata nguvu na Allah atakapokupa taufiki kuweza kuwaongoza na majirani zako, lakini kuwaathiri na waumini wengine ambao si katika majirani wala si katika familia yako, kwani kila mmoja anatakiwa amlinganie mwenzake kufuata ule utaratibu mzuri wa Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuletea. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi iliyotolewa na Mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, Mama Aisha anasema nimemsikia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qaimi, hakika mu'min anadiriki, anaweza akafikia kwa sababu tu ya tabia yake mzuri, anaweza kufikia daraja ya yule ambaye anafunga kila siku sunna zile za anafunga swala na ni funga ya Ramadhani ya wajibu, anafunga funga za sunna zote hazimpiti, lakini pia kila siku mtu huyo anasimama usiku kwa ajili ya kumuomba msamaha Mola wake na kumwabudu Mola wake. Daraja atakazokuwa nazo mtu huyu ambaye anafunga na kusimama usiku, basi huyu mwenye tabia mzuri anaweza akafikia daraja ya mtu kama huyu kwa sababu tu ya tabia zake mzuri alizokuwa nazo, zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufunza. Na kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, aliulizwa kuhusu wale watu wengi ambao Allah atawaingiza peponi. Qala, akasema attaqwallahi wa husnul khulqi, watu watakaoingia wengi peponi ni wale walio na tabia ya kumcha Allah, lakini pia na kuwa na tabia nzuri. Wasuila an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, na aliulizwa kuhusu wale watu ambao watakaoingia wengi motoni ni watu wa aina gani? Faqala, Mtume akasema alfamu walfarju, watu wengi wataingia motoni ni wale ambao wanatumia vibaya midomo yao kwa kuzungumza maneno machafu, kuzungumza matusi, kusema uongo mara kwa mara, mara wanaleta viapo vya uongo, ambavyo yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa nayo na alitukataza kufanya hivyo. Lakini kama utafanya hivyo utakuwa ni miongoni mwa wale watu wa motoni. Lakini pia akasema jambo jingine, alfarju ni hizi tupu hizi, nazo zitasababisha wengi kuingia motoni, ima kwa kutozihifadhi kama tulivyotakiwa kuzihifadhi, ima kwa kuzitumia kinyume na vile ambavyo tunatakiwa kuzitumia. Leo ndugu zangu, tunaona namna gani ambavyo watu wanatembea uchi. Ni jambo la kusikitisha sana. Wewe unayemwangalia ndiye unaona aibu kuliko yeye ambaye kwamba amevaa uchi. Unaona aibu wewe kumwangalia, lakini yeye hata habari hana, kuonesha ya kwamba yeye tayari alishapigwa muhuri mtu wa namna hiyo, kwamba yeye tayari ameshakuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu hana tena shaka wala hana wasiwasi. Mtu mwema ni yule ambaye hata akifanya kosa kwa bahati mbaya, bila shaka anakuwa na shaka katika kifua chake, anakuwa na wasiwasi, anakuwa na hofu. Lakini ikifikia wakati wewe kama tayari moyo wako ulishawekwa doa jeusi, wewe ndio unamkuta mtu anatamka tu maneno ya ajabu, anafanya vitu vya ajabu, Mbele za watu, wala hata hofu hana wala hana wasiwasi yoyote, kwa sababu hakumfata Mtume sallallahu alayhi wasallama ule mwongozo wake aliotuongoza, kwa sababu hakujipamba na zile sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuongoze na utufanyie wepesi kuweza kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallama, iwe ni sababu ya kuokoka na kuingia katika pepo yako ulioiandaa kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu utuongoze katika hilo.